Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ulinzi, Jeshi Kujenga Taifa. Mheshimiwa Maida Hamad.
Mheshimiwa Maida Hamadi anauliza, je, serikali haioni haja kuanzisha mfumo wa mafunzo ya uzalendo, ufundi, kilimo na ufugaji kwa vijana waishio karibu na kambi za jeshi JKT?
Mheshimiwa Naibu Spika, Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa chini ya kifungu namba 3 namba 2 kidogo cha sheria namba 16 ya mwaka 1964 kwa lengo la kuwajengea vijana moyo wa uzalendo, misingi ya kujitegemea na malezi kwa vijana wa Kitanzania pamoja na kuwafundisha umoja, mshikamano, ukakamavu na kuwa tayari kulitumikia taifa lao. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kutambua uhitaji wa sasa wa vijana kupewa mafunzo ya ukakamavu na stadi za kazi imeamua kufanya tathmini ya kina juu ya uwezo wa makambi yetu kuchukua idadi kubwa ya vijana. Imeunda kamati ya tathmini ambayo imeanza kazi na itakamilisha tathmini yake Juni 2025, ambapo hata hili la vijana wanaozunguka makambi litakuwa ni miongoni mwa mambo yatakayofanyiwa kazi.
Mheshimiwa Maida.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa naomba nishukuru sana serikali kwa majibu mazuri. Serikali inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninayo maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali ipo tayari kuongeza bajeti ya JKT ili kuwezesha vijana wengi zaidi kuchukuliwa kujiunga na JKT? Swali la pili, je, serikali haioni kwamba mpango huu utawezesha vijana walio wengi kujifunza katika fani tofauti kwa masuala ya ulinzi karibu na jeshi na maeneo mengine, lakini pia kuongeza uwezo wa ujasiriamali ikiwa ni njia mojawapo kuongeza ajira ikiwa ni njia mojawapo ya kukuza uchumi wa taifa letu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Maida kama ifuatavyo. Kuhusu swala la bajeti, kama nilivyojibu kwenye swala la msingi, sasa tumeunda timu maalum ya tathmini ili kuangalia uwezo wa makambi haya katika kuchukua vijana wengi zaidi, na hili litakwenda sambamba na kuangalia uwezekano wa bajeti kuongezeka. Lakini swala la pili ni kweli kwamba mpango wa kuongeza nafasi za vijana kujiunga na jeshi ni mpango ambao unaweza ukaleta matokeo makubwa sana kwenye kuwajengea uwezo hawa vijana. Lakini kama nilivyosema, wacha tumalize hii tathmini itakayotupa mwelekeo mzuri wa namna ambavyo tutachukua idadi kubwa zaidi ya vijana, na hapo serikali itazingatia vile vile ongezeko la bajeti na kadhalika.